Kitabu cha Waebrania 9 aya yake ni ya kwanza. Sikia, akishamalizia kazi hapa, makuhani wanaingia katika patakatifu. Ndipo hapa na tunaambiwa kulikuwa na vitu gani katika patakatifu. Hapa walikuwa wanafanya kazi kila siku, na hapa walikuwa wanafanya kila siku kwa ajili ya mtenda dhambi, ili mtenda dhambi aondolewe dhambi zake, wokovu wao, ili dhambi ziondoke, lazima hii kazi ingefanyika. Na ndiyo maana jana nikawa nakuuliza kama ulikuwepo wakati wao, na leo labda hauna kondoo ama labda hauna hata kuku, ungewezaje kusurvive? Ungewezaje kusurvive na hauna hata kuku? Na ndiyo maana unafaa ushukuru Mungu kwa sababu ulizaliwa wakati huu. Kwa maana wanadamu wengi mungeua wanyama na wakiisha dhambi unauliwa. Kwa maana wakati huo kama hutafanya hivyo, tutakuja kuona nini kilikuwa kinafanyika. Wapendwa, lazima hapa kungefanyika kazi kila siku, na hapa lazima makuhani wangeingia siku baada ya siku, wapatanishe wanadamu na Mungu wao, dhambi iondolewe katikati yao. Inasemaje mtumishi wa Bwana?
9:1 Waebrania. Basi hata agano la kwanza
Basi hata ili agano la kwanza
lilikuwa na kawaida za ibada
lilikuwa na kawaida za ibada.
na patakatifu pake
Sikia, na patakatifu pake pa kidunia.
pa kidunia. Inasema maana hema ilitengenezwa
Sikia, maana hii hema iliweza kutengenezwa.
ile ya kwanza mlipokuwa na kinara cha taa.
Hii ya kwanza, unaposikia kile ya kwanza ni kuanzia hapa hadi hapa, inaitwa holy place, ndiyo inaitwa patakatifu pa kwanza. Kuna papili hapa peke yake, the most holy place, sijui kama inaonekana. Kwa hivyo hema ya kwanza ni hii, kuanzia hapa hadi hapa ndio walikuwa wanapaita patakatifu pa kwanza. Kisha anaingia patakatifu mno, ndiyo hii. Kwa hivyo hii ya kwanza tumeambiwa kulikuwa na kitu gani?
Inasema mlimokuwa na kinara cha taa
Kitu hiki kinaitwa kinara cha taa. Teremka mtumishi.
na meza na mikate ya onyesho, ndipo palipoitwa patakatifu.
Na meza na mikate ya uonyesho. Ati hapo ndipo palipoitwa patakatifu. Elewa ya kwamba ukiingia hapa kuna meza, tena kinara cha taa na chetezo cha dhahabu. Nataka nikueleze kwa nini ziko hapa na zilikuwa zinaashiria mambo gani. Kwa maana ukielewa kinara cha taa kwa nini kinapatikana hapo, utaelewa ni kwa nini Yesu katika kitabu cha Ufunuo 1 aya yake ya 12 anaonekana hapa, ikitengeneza dhana ya kwamba Yesu alipotoka duniani aliingia holy place pale mbinguni. Kwa maana huu ulikuwa ni mfano wa hema iliyo mbinguni. Inasemaje mtumishi wa Bwana? Kabla niwaeleze maana yake ni gani, sikia. Yesu alipoweza kutoka duniani aliweza kuingia mbinguni mahali patakatifu. Hakuingia hapa kwanza, aliingia holy place. Inasema 12,
Katika Ufunuo 1 inasema nikageuka nione ile sauti iliyosema nami,
Yohana akaweza kugeuka aone ile sauti iliyosema naye,
na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba.
na alipogeuka akaweza kuona vinara saba vya taa, 1 2 3 4 5 6 7. Akaweza kuona vile vinara, maana yake hapo akaweza kuona patakatifu mbinguni. Inateremka kusema
Inasema vinara taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu
ehe, na katikati ya hivi vinara akaona mtu mfano wa mwanadamu
mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika
amevaa vazi lililofika mbinguni ama miguuni.
miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini.
Ehe, hebu soma 18.
18 inasema na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa,
Na aliye hai, huyu ambaye aliweza kuonekana hapa, anasema nami nilikuwa nimekufa
na tazama ni hai hata milele na milele.
na tazama. Barikiwa sana. Yule ambaye alionekana na Yohana hapa anasema alikuwa amekufa na sasa ako hai, anaitwa Yesu. Kwa hivyo mbinguni kuna kama hii exactly hivyo. Na wakati Yesu alitoka duniani alienda hapa holy place ya mbinguni. Sinisomee 9:22. Makuhani walikuwa wakitoka hapa wanaingia na damu za wanyama, lakini Yesu akiingia hapa aliingia na damu yake mwenyewe. Hebu soma 9 kabla ya 22, anza 12. Inasema
Katika 9 12.
Yohana amesema aliweza kumwona Yesu akiwa hapa. Inasema
Waibrania 9:12 nasema, wala si kwa damu ya mbuzi
Yesu hakuweza kuingia hapa kwa damu ya mbuzi.
na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe
Yesu akaingia hapa kwa damu yake mwenyewe, kwa maana
aliingia mara moja tu katika patakatifu,
akaweza kuingia mara moja tu katika patakatifu, holy place.
akisha kupata ukombozi wa milele
Barikiwa sana. Tunaambiwa ya kwamba Yohana alimuona Yesu katika Mwanzo ama katika Ufunuo 1:12. Yesu alikuwa katika patakatifu na hakuingia na damu ya kondoo, aliingia na damu yake hapa. Kwa maana makuhani lazima wangeingia hapa siku baada ya siku. Sasa wacha nikueleze kitu fulani, kwa maana hoja yetu ni tuelewe walikuwa wanaokolewa kwa namna gani. Kuhani akichukua damu yao, makuhani walikuwa wanaingia hapa, na walikuwa wanaingia siku baada ya siku, kila siku lazima wangeingia hapa, lakini hapa walikuwa wanaingia mara moja. Nisaidie Waebrania 9 aya yake ya 3. Sasa hapa walikuwa wanaingia kila siku wakiwa na damu ya makondoo na mbuzi, lakini hapa ni mara moja tu kwa mwaka, inaitwa siku ya upatanisho. Sasa dhambi inaondolewa katikati ya Israeli. Hapo ndio tu alikuwa anaingia hapa, hangeingia wakati mwingine. Lakini hapa alikuwa anaingia siku baada ya siku, na hapa kazi ilikuwa inafanyika siku baada ya siku, ili dhambi ziondolewe katikati ya Waisraeli kila siku. Hapa lazima angeingia, hapa lazima angeingia. Lakini ikifika siku ya upatanisho, alikuwa anaingia katika hema ya pili, na yule ambaye angekosa kuwa katika sikukuu hiyo anauliwa. Wanamaliza dhambi miongoni mwa wana wa Israeli. Na ndiyo maana nakueleza, kama ungekuwa wakati huo, kuna wengi ambao wangekuwa washauliwa, kwa maana wakati huo sikukuu ya upatanisho, kama hujaingia unauliwa. Kuhani akitoka saa 8 na hujaingia, dhambi zako hujaondoa, unakufa hiyo siku, utakuja kuona. Sasa mtumishi wa Bwana, tuweze kuelimisha wanadamu nini kilikuwa kinaashiriwa na mikate ya onyesho, si ni kweli?
kabisa.
Ambayo ilikuwa inapatikana kitu cha kwanza ukiingia kwenye hema inayoitwa patakatifu. Inasema hivi katika Kutoka 25:23. Sikia, Mwenyezi Mungu alikuwa amesema kuweze kutengenezwa meza, na hii meza juu yake mikate ilikuwa ni 6 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. Ilikuwa imeandaliwa itengenezwe hivyo, na nataka nikueleze kwa nini. Inasemaje?
Katika 25:23 Kutoka, nawe fanya meza ya mti wa mshita,
Inasema akaweza kuambiwa afanye meza ya mti wa mshita,
urefu wake utakuwa dhiraa 2 na upana wake dhiraa 1 na kwenda juu kwake dhiraa 1.5.
urefu wake ni dhiraa 2 na upana wake dhiraa 1. Hebu nisaidia yake ile ya 30.
Inasema katika 30 inasema, nawe utaiweka mikate ya onyesho juu ya meza mbele yangu daima,
Inasema nawe, anasema juu ya hii meza weka mikate, weka mikate. Hii mikate ni mingapi? Walawi 25, nisaidie, ama 24, nisaidie aya yake ya 5. Wapendwa, mikate inawekwa, na hii nitakuonyesha ni kina nani walikuwa wanakula na kwa nini ilikuwa inatengenezwa siku ya saba. Inasema
nawe utatoa unga mwembamba
alikuwa ameambiwa atoe unga mwembamba
na kuoka mikate 12
na aweze kuoka mikate 12
ya huo unga, sehemu ya 12 za efa zitakuwa katika mkate mmoja, nawe iweke mistari miwili,
ya huo unga. Teremka. Alikuwa ameambiwa ni mikate 12, weka mistari miwili.
mikate 6 kwa kila mstari.
Barikiwa sana, mikate 6 kwa kila mstari. Hii mikate ilikuwa inakuliwa na kina nani? Hii mikate ilikuwa inaandaliwa na Walawi na ilikuwa inaandaliwa na kina nani? Hebu nisaidie, kile kitabu ni cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 9 yake ya 32. Hii mikate ilikuwa inaandaliwa na makuhani siku ya saba, na walikuwa wanaikula makuhani peke yao siku ya saba, hakuna mwingine angekula. Lakini kuna wakati fulani Daudi aliweza kula. Achana na hiyo, inasema
Ni katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza
9 yake ya 32
32 nasema
inasema,
na baadhi ya ndugu zao wana wa Wakohathi
na baadhi ya ndugu zao wana wa Kohathi,
walikuwa juu ya mikate ile ya onyesho
hao ndio walikuwa wanaweka hii mikate ya onyesho.
ili kuiandaa kila Sabato.
Sikia, ilikuwa inaandaliwa kila Sabato. Kila Sabato lazima wangeweza kuwa na hii mikate.
Tena hawa ndio waimbaji,
Hata ukifika pale, hii mikate inaandaliwa kila Sabato, kwa maana kila Sabato kuna kitu alikuwa anafanya. 24 Walawi aya yake ya 9. Sasa lazima uelewe wokovu wao. Hii mikate inatengenezwa kila siku ya saba na tena inaliwa Sabato itakayofuata kwa sababu fulani. Nitakuja kukuonyesha ni gani. Inasema
nayo itakuwa ya Haruni na wanawe,
tunaambiwa hii mikate ilikuwa ya Haruni na mwanawe.
nao wataila katika mahali patakatifu, kwa sababu kwake ni takatifu sana katika sadaka zilizosongezwa kwa Bwana kwa moto.
Barikiwa sana. Hizi ni takatifu. Unaposikia bread ama mkate, huu mkate ambao ulikuwa unatengenezwa kila siku ya saba ulikuwa unaashiria kitu gani? Mkate ulikuwa unaashiria kitu gani ambacho Bwana alikuwa anataka watu waweze kuwa wanapewa kila siku ya saba? Nisaidie, kile kitabu ni cha Yohana 6 anza 48. Hebu soma kwa Kiingereza ikiwezekana, lakini soma tu
Ni katika Yohana 6:48
tuone hii mikate ilikuwa inadhihirisha kitu gani.
inasema, mimi ndimi chakula cha uzima, baba zenu waliila mana jangwani wakafa.
Mimi ndimi chakula cha uzima. Barikiwa sana. Yesu amesema mimi ndimi chakula cha uzima. Ukisoma kwa Kiingereza inasema I am the bread of life. Yesu ndiye huyu mkate, na ndiyo maana anasema hata neno lake ni chakula ambacho kilikuwa kinaashiriwa na mikate hii. Kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati 8 yake ya 3. Wapendwa, hii mikate ilikuwa inaashiria neno la Bwana ambalo lilikuwa linapeanwa kila Sabato. Lazima wanadamu wangepewa neno la Bwana kila Sabato, na ndiyo maana watu wakielewa njia hii wataelewa njia ya ukombozi. Inasema
8:3 Kumbukumbu la Torati. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa
akaweza kulishwa kwa maana. Teremka, sikia, apate kukujulisha ya kuwa
mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
haishi kwa mkate tu. Barikiwa sana. Hii mikate inaonyesha kila litokalo kwa kinywa cha Bwana. Mikate ilikuwa inaliwa na makuhani, kisha wanazungumza na Waisraeli. Mikate inaonyesha neno la Bwana. Sijui wangapi ambao tuko pamoja, ama nirudie? Nashukuru. Kuhani akiingia hapa, kuna mikate inayoandaliwa kila Sabato na wanaokula ni Walawi, ili wazungumze na Waisraeli. Hili ni neno la Bwana, kwa maana mambo haya ni kivuli, mambo haya ni mifano ya kutufundisha njia ya Bwana. Akishatoka hapo, anapata vinara vya